Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatumia sigara katika eneo lolote lile, pale tu ambapo wewe unapokuwa umejisikia kuvuta sigara, basi unavuta. Kuna taarifa ambayo inakuhusu sana kutokana na marufuku ambayo imewekwa ya kukuzuia kutumia sigara katika maeneo kiholela. Na hii inatoka kwa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania TMDA, ambayo imepiga marufuku matumizi ya sigara na bidhaa za tumbaku maeneo yasiyo rasmi na maeneo ya hadhara. Kaimu meneja wa mamlaka hiyo kanda ya kati, Sonia Mkumbwa, amesema watumiaji wa bidhaa za tumbaku watatakiwa kutengiwa maeneo maalum ili kulinda afya za watu wengine wasiotumia tumbaku. Maeneo maalum ya kutumia bidhaa hizo yatawekwa vibao maalum ili iwe rahisi kutambulika, badala ya hivi sasa ambapo matumizi yake yamekuwa yakifanyika hadharani. Wataalamu wa afya wamekuwa wakisema kuwa mtu ambaye hatumii sigara anapokuwa karibu na mtumiaji wa sigara wakati anatumia sigara hiyo, yeye pia huathiriwa na moshi huo wa sigara bila hata ya kuivuta. Inatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimekuwa zikiwafanya wasiotumia sigara kupatwa na magonjwa ambayo yanafanana na wale ambao wanatumia sigara kutokana na kuathirika na moshi wa sigara bila ya wao kutambua. Sasa hiyo ni juu yako kuchukua tahadhari mapema kwa wewe mtumiaji wa sigara katika eneo lolote lile, bila kujali kuna watu au hakuna watu. Lakini pia hata wewe usiyetumia sigara unapaswa pia kuchukua tahadhari ya kukaa mbali na mtu ambaye anavuta sigara katika wakati ambao anatumia sigara hiyo, kwa sababu unakuwa katika hatari vile vile ya kupata madhara ambayo anayapata huyo mtumiaji wa sigara. Mimi ni Harith Jaha.